Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, vitabu vitanikumbuka. Mimi ndio mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga.
Na jana ulifanya vizuri kwenye Ulisema, yes.
Leo nimefunga. Na jana ulijiona kwenye mazoezi. Na nilisema nitakuwa mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. Na kweli nimefunga Yanga. Na sio goli tu, bora goli. Kweli kweli, kalirudie uangalie, asiyeona mtumie angalie.
Pengine leo bao litaingia katika historia, limekuwa ni bao zuri sana.
Si yani zaidi ya bao zuri, bao zuri limefunga, vitabu vinanikumbuka kaka. Mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga.
Tobi, naona umebeba
Na ndio hii hapa nyuma mwiko, yani kwangu mimi. Hakuna kitu nasikia raha duniani kama dakika moja malizana interview. Hakuna kitu duniani nasikia raha kama kuona mashabiki wa Yanga wanakosa furaha kwenye mpira.
Leo hawajamaliza.
Yaani wakereke hivi tunataka wakereke.
Waumie.
Waumie kwenye mpira lakini waumie na wateseke.
Pengine huu ni mwaka wa furaha pia kwa upande wenu.
Bwana, huu ni kaka, ile goli nimefunga kama Jean Charles wa.
Nimemaliza.
Huyu ni mwandishi wa klabu ya soka ya Simba Tobias Sebastian, ambaye leo akishangilia ushindi wake wa mara ya kwanza tangu ajiunge na klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao ushindi huu umeandaliwa na Dar City. Na hapo unaona akishika kombe akifurahia kweli kweli, anasema anaenda kuwakela wananchi, anawakela wapinzani wake na anakwenda kuchukua kombe pamoja na kitita ambacho aliahidiwa katika mashindano hayo. Ingawaje mechi hiyo ilikuwa na sintofahamu nyingi na haikumalizika kwa dakika zote ambazo zilikuwa zimepangwa katika mchezo huo, kwa sababu inaonekana wapinzani wao walishindwa kuendelea kutokana na sababu za hapa na pale. Ingawaje kabla ya kuahirishwa kwa mchezo, kabla ya kusitishwa kwa mchezo huo, klabu ya soka Simba ilikuwa tayari inaongoza kwa mabao mawili. Ili uwe member wa chaneli yetu ya Sports Fire TZ, basi usisite kusubscribe chaneli yetu, share na dondosha comment yako hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapoingia.